Rais wa Kenya William Ruto awasili jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community William Samoei Ruto amewasili nchini Tanzania na kupokelewa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso. Rais wa Kenya William Ruto amewasili kuhudhuria mkutano wa pamoja wakuu wa nchi, serikali na Jumuiya ya East Africa Community na SADC utakaofanyika nchini Tanzania. Jumuiya zote mbili zinakutana kujadili namna ya kupata ufumbuzi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community William Ruto amewasili nchini Tanzania na kupokelewa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso. Rais wa Rwanda Paul Kagame awasili jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene amempokea Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame ambaye amewasili nchini kushiriki mkutano wa pamoja wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaofanyika jijini Dar es Salaam. Jumuiya zote mbili zinakutana kujadili kwa lengo la kupata ufumbuzi hali ya ulinzi na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene amempokea Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame ambaye amewasili nchini kushiriki mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaofanyika jijini Dar es Salaam. Jumuiya zote mbili zinakutana kujadili kwa lengo la kupatia ufumbuzi hali ya ulinzi na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 wasihusishwe kujadili amani ya DR Kongo. Mkutano wa pamoja wa SADC na East Africa Community ambao umefanyika jijini Dar es Salaam ukijadili mgogoro unaoendelea Kongo umeagiza kundi la waasi wa M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kutojumuishwa katika mazungumzo ya amani na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro huo unaoendelea kuwaumiza raia wengi wasio na hatia, ambao wengine wamefariki dunia na wengine wamejeruhiwa na wengine wamekimbia makazi yao. Azimio la mkutano huo limesema wakuu wa majeshi kutoka nchi zote za SADC na East Africa Community wameagizwa kukutana ndani ya siku 5 kuanzia leo ili kuandaa mpango wa usalama wa Goma na maeneo jirani, pamoja kujadili namna bora ya kuufungua uwanja wa ndege wa Goma ambao umefungwa, pamoja na kufungua njia nyingine zote kuu za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kufanikisha misaada ya kibinadamu kusambazwa kuwafikia watu nchini Kongo. Azimio lingine lililoafikiwa ni kuondolewa kwa vikundi vya kigeni, kutokomeza kundi la waasi wa kiutu la FDLR linaloendeshwa na shughuli zake na DR Kongo, pamoja na kuondolewa kwa hatua za ulinzi za Rwanda. Lakini ameagiza pia vikosi vya Rwanda vijiondoe DRC, na pia mazungumzo yanayoendelea Rwanda na Nairobi yametakiwa kuunganisha kuwa mchakato mmoja wa Nairobi Rwanda ili kuimarisha ushirikiano. Mkutano huo wakuu wa nchi umeagiza pia kusitishwa mara moja kwa mapigano, kutangazwa kwa usitishaji wa mapigano rasmi na kurejeshwa kwa huduma muhimu kama vile maji, chakula na bidhaa nyingine za msingi, huku wakisema suluhisho la kisiasa na kidiplomasia ndipo njia bora zaidi ya kumaliza vita DRC Kongo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakuu wa pamoja wa SADC na East Africa Community ambao wamefanya mkutano wao jijini Dar es Salaam wamejadili mgogoro unaoendelea DR Congo. Umeagiza kundi la waasi wa M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali kutojumuishwa katika mazungumzo ya amani na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro huo unaoendelea kuwaumiza raia wengi wasio na hatia, ambao wengine wamekwisha fariki dunia na wengine kujeruhiwa na wengine kukimbia makazi yao. Watoto waliotekwa waokolewa Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kuwapata wanafunzi wawili waliodaiwa kutekwa siku ya Jumatano Februari 5 mwaka 2025 wakiwa kwenye basi la shule baada ya mtu mmoja kupewa lifti kisha kuwateka watoto hao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo lilifanikiwa kuwapata watoto hao ambao ni Margaret Juma mwenye umri wa miaka 8 na Fortunata Mwakalebela mwenye umri wa miaka 5 wakiwa Nyegezi wilaya ya Nyamagana katika nyumba namba 8. Aidha, Kamanda Mtafungwa ameongeza kwa kusema kuwa kutokana na msako mkali wa kikachero wa jeshi la polisi, watoto walipatikana wakiwa hai, huku watekaji wakijaribu kupambana na jeshi hilo kwa kutumia njia mbalimbali. Ndipo askari waliamua kutumia risasi za moto na kupelekea kuwa na kuwakamata watekaji hao. DCP Wilbrod Mtafungwa amesema baada ya kupatikana kwa watoto hao tayari wamepelekwa hospitali kwa uchunguzi wa kiafya. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kuwapata wanafunzi wawili waliodaiwa kutekwa siku ya Jumatano Februari 5 mwaka 2025 wakiwa kwenye basi la shule baada ya mtu mmoja kupewa lifti na kuteka watoto hao. Daktari Kikwete atoa kauli machafuko kwa wenzetu yawe somo kwetu. Rais ya awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa wilayani Bukombe mkoani Geita amewataka Watanzania kuendelea kutunza tunu ya taifa ikiwemo amani ya nchi, huku akisema machafuko yanayoendelea katika nchi za wenzetu ni fundisho kwa wanaotaka kuchafua amani ya nchi yetu. Daktari Kikwete ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Bukombe wakati wa uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Bukombe, ambapo amewataka Watanzania na vyama vya upinzani kuendelea kuitunza amani ya nchi yetu. Daktari Kikwete alisema machafuko na vita vinavyoendelea katika mataifa mbalimbali iwe ni somo kwa Watanzania, iwe ni chachu ya kuona umuhimu wa kuepuka kuyapuuza maneno ya uchochezi yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa wenye upeo mdogo na kuona mbali ili kulinda na kuheshimisha tunu ya taifa letu, alisema Jakaya Kikwete. Aidha, mkutano huo umehudhuriwa na viongozi wa chama na serikali akiwemo mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Isa Ajiusi, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela, Nicholas Kasendamila, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Geita, ambapo wenyeji wa mkutano huo ni mbunge wa jimbo la Bukombe Daktari Doto Biteko. Lakini pia mkutano huo ulihudhuriwa na wananchi mbalimbali. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa wilayani Bukombe mkoani Geita amewataka Watanzania kuendelea kutunza tunu ya taifa letu ikiwemo amani ya nchi, huku akisema machafuko yanayoendelea katika nchi za wenzetu ni fundisho kwa wanaotaka kuchafua amani ya nchi yetu. Mae serikali yatoa kauli vidonge vya ARV haviuzwi na vipo vingi. Wizara ya Afya imesema imebaini uwepo taarifa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari vikieleza uhaba wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV na kwamba kwa sasa watumiaji wanalazimika kununua dawa hizo, ambapo amesema taarifa hizo ni za upotoshaji na zimeleta hofu kwa wananchi. Taarifa iliyotolewa Februari 8 mwaka 2025 na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikali Wizara ya Afya Rhoda Ndwamile inasema taarifa hizi ni za upotoshaji na zimeleta hofu miongoni mwa wananchi na kusababisha baadhi ya wagonjwa kuomba kupewa dawa za muda mrefu kwa ajili ya akiba, jambo ambalo si sahihi linaweza kuathiri utunzaji na matumizi sahihi ya dawa hizo. Serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwahakikishia wananchi kuwa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi haziuzwi na kwamba zipo za kutosha. Watumiaji wa dawa hizi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizi, na serikali kupitia wizara inaendelea kuweka mikakati thabiti na stahiki ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi kupuuza taarifa hizi na kuendelea kutumia dawa kwa usahihi kama walivyoelezwa na wataalamu wa afya ili kuzuia usugu wa vimelea vya magonjwa haya dhidi ya dawa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Wizara ya Afya imesema imebaini uwepo wa taarifa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari vikieleza uhaba wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV, kwamba kwa sasa watumiaji wanalazimika kununua dawa hizi, ambapo inasema taarifa hizo ni za upotoshaji na zimeleta hofu kwa wananchi. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni awasili jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni Amewasili nchini Tanzania na kupokelewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo Rais Yoweri Kaguta Museveni atashiriki mkutano wa dharura wa pamoja wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Jumuiya zote mbili zitakutana kwa pamoja kujadili kwa lengo la kupatia ufumbuzi hali ya ulinzi na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni amewasili nchini Tanzania na kupokelewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atashiriki mkutano wa dharura wa pamoja wakuu wa nchi na serikali za Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Jumuiya zote mbili zitakutana kwa pamoja kujadili kwa lengo la kupatia ufumbuzi hali ya ulinzi na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.